بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtaka ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Endelea darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, yani itikadi yako. Na leo katika darsa ya 33, suala anasema hal yusabbibu shirku al-akbar, je, inasababisha shirki kubwa alkhuludu fi nnar, kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam? Aljawabu anasema shirku al-akbar yusabbibu alkhulud fi nnar, shirki kubwa inasababisha kukaa milele katika moto. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, innahu man yushrik billahi, hakika yake yule ambaye atamshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi hakika Allah amemharamishia juu ya mtu huyo pepo, wa ma'wahu nnar, na mafikio yake yatakuwa ni katika moto, wama lidhalimina min ansar, na wala hawana hawa madhalimu wa kuwanusuru, hawatakuwa wa kuwanusuru kabisa. Surati Maida aya 72. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man laqiya Allaha, yeyote atakayekutana na Allah, yushrik bihi, na hali ya kuwa mtu huyo anamshirikisha yeye Allah, dakhala an-nar, basi ataingia motoni mtu huyo. Rawahu Muslim, amesimulia hadithi hiyo Imam Muslim. Kwa hiyo swala la kumshirikisha Allah ni jambo ambalo ni hatari na jambo ambalo linasababisha mtu anayefanya shirki kuishi milele ndani ya moto wa Jahannam, na moto wa Jahannam ni jambo ambalo baya kabisa, na kwa ushahidi wa aya ya Allah aliposema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yake yote atakayemshirikisha Allah, kwanza Allah amemharamishia pepo, pili wa ma'wahu nar, na mafikio yake yeye itakuwa ndiyo katika moto. Alafu Allah akasema, akamalizia aya kusema wama lidhalimina min ansar, na wala hawana hao madhalim wa kuwanusuru. Madhalim wakisikia washirikina, kwa maana washirikina hawana kuwanusuru. Na Mtume sasa ndo akasema man laqiya Allah yushriku billah, yeyote atakayekutana na Allah, yani atakufa, maana atakutana na Allah baada ya kufa kule, wa huwa yushrik bihi, anamshirikisha hali ya kuwa yeye anamshirikisha huyo Allah, basi mtu huyu dakhala nar, ataingia katika moto tu. Si shirki kubwa ni shirki ambayo inayosababisha mtu alkhuludu fi nnari, kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.